Hii ni moja ya shule sitiri. Wananchi ndio ambao wamejenga shule hii ikiwa na lengo la kutaka serikali basi iwasogezee huduma ya shule katika eneo lao. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanatembea kilomita 10 kwenda na kurudi kufata shule mama.
Tunahangaikia hii shule, watoto wengi hawajasoma kutoka ule umbali walikuwa wanashindwa kwenda kusoma, wanakomea njiani. Mwishowe sasa hivi ndo tumeona tuwasogezee hapa, wengi wamehamasika kusoma.
Shule hii ya Lusungwa ilianzishwa mwaka 2002, ina wanafunzi 198 ambao ni darasa la kwanza.
Kutokana na kufunguliwa kwa shule hii, mimi na imani kwamba wananchi watafarijika, watoto tutawapunguzia umbali, lakini pia tunaweza tukaleta hamasa katika kuinua elimu Tanzania.
Ina walimu wawili wa kujitolea ambao wanalipwa na wanakijiji.
Nimejisikia tu furaha kujitolea kuwasaidia ili wapunguze mwendo. Kwa mfano kama wakati wa masika walikuwa wanahangaika sana.
Wanafunzi wanaomba shule hizi ziboreshwe zaidi.
Wametutengenezea shule ya karibu, tulikuwa tunasumbuka kufika hadi Karebezi, kwa tunapiga umande miguuni.
Tunaomba serikali watuletee madawati.
Mwamko wa aina hii unahamasisha hata halmashauri kuunga mkono, ambapo imechangia milioni 77 kwa ajili ya kuendeleza shule mbalimbali za sitiri, na pale zitakapokidhi vigezo zitasajiliwa.
Mbali inakuwa ni kisingizio cha utoro, pia kinakuwa ni kisingizio cha mdondoko wa wanafunzi katika shule. Lakini pia kuna shule kubwa zenye wanafunzi wengi na ambao pia zina eneo finyu, kwa nazo pia tulitafuta eneo tukaanzisha shule sitiri ili kupunguza ule msongamano uliopo katika shule mama.
Baadhi ya makundi yanaonekana hayana msisimko kielimu kama wafugaji, wavuvi na wachimbaji ambao wametakiwa kwa sasa kuona umuhimu wa kuwarudisha watoto shuleni.
Na ni kwamba usipompa mtoto elimu basi yawezekana ndio hao hao watakuwa watabaki nyuma na kuja kuwa wezi wa mifugo.
Moja ya kundi la wafugaji limeamua kubadilika na kuwekeza katika elimu kwa kuchangia madawati 54 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 na kukabidhiwa hati ya shukurani.
Tendo hili linaongeza juhudi za wananchi katika kuhakikisha kuwa wilaya yetu inakamilisha mahitaji ya madawati katika shule zote za msingi na sekondari.
Tunazokabidhi kwa siku ya leo ni mwendelezo, ndio tumeanza. Si kweli kwamba hao wafugaji ndio walioko hapa kwa dawati zilizochanga. Wafugaji wako wengi, lakini tumeona hiki ambacho kiko tayari tukikabidhi.
Kweli niweseme kwamba shule sitiri zimewakomboa wanafunzi wengi na wengine ambao walikuwa wako nyumbani na umri wa kwenda shule ulikuwa ushapita, lakini shule hizi zimeweza kuwakomboa hata wale ambao hawakuweza kupata elimu hapo awali. Ni mfano mzuri wa kuigwa hata sehemu zingine. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.